Nimekuja kuambia msiwasikilize watu wengine. Nyinyi ni watu wazima, nyinyi mna akili, mnafahamu tulikotoka na tulipo. Hamwezi kudanganywa kwa shilingi 2000 wala shilingi 5000. Uongo ndugu zangu? Na ninafahamu kwamba kuna watu wanapita, lakini niwaambie asilimia kubwa wengi wanasema tunakuja kujitangaza mheshimiwa. Na nyinyi bahati nzuri wengi mmekutana nao. Hayupo hata mmoja ambaye hajasema mimi sijafanya kazi au Mama Samia hajafanya kazi. Wanachokisema mimi sijasoma, wao wanadigiri wanaenda kuwa mawaziri, au sio? Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko 394. Wa darasa la saba hatufiki 80. Wengine hawa wote ni masomi, maprofesa, madokta, manani, lakini mengine hajui hata kuongea. Wengine wamo mle bungeni hawajawahi hata kuongea, hata hatuwajui. Lakini wako maprofesa hawajawahi kuwa hata manaibu waziri. Kwa swala la kuwa waziri sio kigezo, swala la elimu sio kigezo cha kuwa kiongozi mzuri. Kiongozi anapimwa kwa vitendo. Na mimi nataka niseme ukweli. Mimi ni mbunge wa awamu ya pili. Nimefanya na nyinyi kazi miaka 10 leo. Haya yote yanayosemwa, ukiondoa hiki kipindi cha uchaguzi ambao kila mtu analeta maneno ya kutuambia, lakini vyote vilivyoko huku huwezi ukasema amefanya Msukuma. Leo nilikuwa nafanya mahojiano na waandishi wa habari. Unajivunia nini kwa miaka yako 10? Nimewajibu, mtaona. Ninajivunia upendo. Mimi ninapendwa na watu wangu. Katika upendo mnaonionyesha ndio bidii mimi ninazozifanya. Na mtu yeyote akikuuliza kwa nini hili jimbo lina maendeleo, lazima umwambie kwa sababu sisi tunapendana. Mungekuwa mnanionyesha chuki na kunidharau kwa sababu pengine darasa la saba, haya yote mazuri mnayoyaona kwenye hili jimbo yasingekuwepo. Na mimi kama Msukuma siwezi kusema tumefanya, nimefanya, nimefanya. Mazuri yote yaliyoko kwenye hili jimbo, kwenye kata na vijiji vyenu, nyinyi ndio mmefanya. Kwa sababu mimi nilileta pesa, nilitengeneza ushawishi, lakini nyinyi mmesimamia. Kwa hiyo katika mazuri yote haya tutembeeni kifua mbele, nyinyi ndio mmefanya, sio Msukuma. Ingekuwa hatupendani, ingekuwa hatuambizani Msukuma huku kuna mradi lakini umechakachuliwa, haya yote haya tusingeyaona. Wanasema Msukuma ni mkali, mimi ni mkali mno kwenye hela ya serikali, na ndio imenipa sifa ya kuwa mbunge. Ningekuwa mpole tusingekuwa hapa tulipo. Akija mtumishi mzembe, mimi nakula naye sahani moja. Mimi akila mtu hela ya serikali, sio kwamba anakula hela yangu. Siwezi kukubali mtu tunaleta kituo cha afya labda hivi Sabageni, mtu mwingine anakula halafu kituo cha afya hakipo. Hii haiwezekani. Mimi ni mkorofi, lakini katika maisha ya kawaida ninaishi na upendo mkubwa sana. Nyinyi ni wazazi wangu, nyinyi ni mabosi wangu, mmenifundisha na mimi nimeliweka jimbo lenu kwenye ramani. Hata siku ikitokea nimeacha ubunge, ramani ya hili jimbo haitabadilika. Lazima uanze na jimbo la Msukuma. Ni kwa sababu nimetembea na nyinyi kwa wakati wote kusema shida zenu, na mpaka Mheshimiwa Rais na serikali wanaendelea kutusaidia. Asanteni sana kwa kunipa moyo. Sasa nataka niseme machache kuhusiana na malengo yetu ya mkutano mkuu. Mimi ni mneki, natokana na viti 14 bara. Mnapomaliza kufanya uchaguzi wote, kuna waneki 20 wanachaguliwa. Ni kipindi kifupi sana cha miezi 3 tu cha kusigana. Lakini mimi nataka kuhakikishia katika nafasi yangu ya ubunge, ninaamini nimeitumikia vizuri kwa msaada wenu. Kaeni kwenye timu ya kushinda. Haya yote yanayokuja maneno, anasema mtu mimi nimetumwa na rais nitakuwa waziri. Mimi sijatumwa na mtu. Mimi hata rais sitaki anitume, mimi natumwa na nyie. Msiponituma nyie mimi siendi. Umeelewa? Mimi sitaki kuambia nimetumwa na rais. Mimi mnanituma nyie. Nyie mkisema Msukuma haendi, rais akisema mimi nina sifuri, rais atanichukuaje? Kwa hiyo wale waliotumwa na rais wabaki huko kumsubiri Mheshimiwa Rais. Lakini rais atatuma majimbo mangapi? Halafu mimi ananitoa handsome boy, ananitoa kwa kosa gani kwanza? Kwa kosa gani? Eti nitakatwa jina. Mwaka ule tunagombea walikuwa wanasema nitakatwa, nilikatwa. Wakakatwa wao. Na uzuri wenyewe majina yanaenda, mkishaomba maoni yanaenda kwanza majina. Halafu Kule kamati kuu na neki tunarudisha majina haya matatu matatu, langu alikosi na wasubiri wao wenyewe. Sasa hivi wako wenye moto sijui watano, kwa hiyo hapo kuna watatu wataondoka. Sasa mimi nawaambia tu ndugu zangu wapendwa, kaeni kwenye timu ya kushinda. Makatibu wangu wa kata, makatibu wangu wa matawi, jumuiya zote, leo nimefurahi tumekutana, kaeni kwenye timu ya kushinda. Mimi ningefurahi nyinyi mngechukua fomu. Nyinyi hapa mngechukua fomu ya ubunge, ndo ningesema nina kesi. Kwa hiyo nyinyi mnajua maisha ya watu. Hao watu wanakuja na kalamu mfukoni hao. Amwabo wena kelenu mbere iso ya nemera. Iza akuba ikajoa ya maisha. Lazima tuambizane ukweli. Nyinyi hapa, mimi nataka niwaambie, siku moja kati ya watu wangu ninaoishi nao huku wakichukua fomu ndo najua nimepata mgombea. Hao watu wanakuja nakwambia mimi nafundisha chuo kikuu. Mimi na watoto 19 chuo kikuu nalipia ada. Yeye hata mmoja na anawafundisha pale. Kwa nini asichukue watano tu akawalipia ada kama mwanaume kuliko kuja kugawa bukubuku? Mtu anakwambia mimi nafanya kazi makao makuu, mimi sijui ni mwanasheria ofisi ya rais. Hata hii tulionayo nyuma hapa inaitwa ofisi ya rais. Hii TAMISEMI ni ofisi ya rais. Sasa kama unafanya kazi ofisi ya rais, vijana wangapi wanatafuta kazi hujawaweka huko ofisi ya rais? Mimi na wangapi watu nimewaajiri, kuna wanajeshi, kuna nani nimewasaidia wameingia huko. Warudi waonyeshe upendo na watu alafu ndo wapate ubunge, sio kuja wakati wa uchaguzi. Ukiisha uchaguzi kalamu mfukoni, ukikaribia uchaguzi na maade kuko jamii hayo. Hapana. Nyinyi humu viongozi, kama mnataka diwani mpya atokane na sisi hawa hawa. Kwani nyinyi hamsomi? Si ndio tunasomeshana hivi? Mwisho wa siku mimi nilitoka wapi? Si nilitoka Sungusira. Mimi nilianza udiwani hapa, sikutaka ubunge. Wako kaka zangu hapa hawakunikubali. Nikamwambia mimi na maono nitakuwa diwani. Nikafanya kazi vizuri. Nyinyi wenyewe mkawa mnasema tukupe ubunge, au sio? Mkanipa ubunge. Nimefanya kazi vizuri. Na wao waje. Wewe unaanzia tu kwenye mafuta, njoo kwanza huko chini. Ujue shida za watu. Kwani ukisema elimu, majimbo mangapi yana watu wamesoma? Kanyasu ana digrii, sio waziri, au sio? Kalemani ni dokta kama mimi, sio waziri. Ukienda Mwanza wote wana digrii, sio waziri. Waziri ni upendeleo wa rais. Bibi Titi alikuwa darasa la saba. Kawawa alikuwa darasa la saba. Mpaka leo tuna sherehe ya Bibi Titi, mtu wa darasa la saba. Watu wangapi tumewatoa waziri na hatufanyi sherehe zao kwa sababu ya kazi zilizotukuka. Hata leo mimi mkisema mnanipumzisha jimbo la Geita, hamtaifuta ramani ya Msukuma kwenye kichwa chenu. Hamtaifuta. Itawasuta tu siku moja. Kwa sababu mimi ni wa huku. Tumekuwa na mabunge kuanzia kina Manyanya, kuanzia kina Mabina, kina nani, kina Max. Max tumemchagua hapa mpaka amekufa hajarudi kusema hata asante. Sasa mzigo umepigwa, usione tu ni kirahisi. Unaweza ukawa una elimu kubwa, hata mimi sidharau elimu, ndio maana tunajenga sekondari. Unaweza ukawa una elimu kubwa lakini huna msaada na watu. Na mimi ndugu zangu nataka niwaambie, hii kazi ya ubunge sio kazi nyepesi. Hii kazi ya ubunge, narudia tena, sio kazi nyepesi. Mimi unaweza ukakuta ndo raha nimepata hivi nikiwaona watu tumekaa hivi. Ningekuwa nimekamilisha tule na chakula na nini, ndio unapata raha. Ukiingia tu mle kuna simu za watu. Wengine wako hospitali, wengine wako hivi, wengine wako hivi, wengine wako hivi. Siku nzima. Unakuta hata huoni hata familia. Lakini mtu haelewi. Ndio maana wabunge wengi hata wa kwetu hao waliopita, mlikuwa mkiwachagua wanaenda jumla. Sio kwamba unapata hela nyingi, zile hela unagawana tu na wajumbe wako. Wala hazikai. Urudi nyumbani usaidie hiki, usaidie hiki, usaidie huko. Afadhali uzime simu. Ikifika kipindi kama hicho unakuja tu na mfuko wako wa hela ya 5,000 na wewe wafunya 10. Mimi ni mbunge wenu, bado niko kazini, nitaendelea kuwashauri kama wananchi wangu kwamba kilichotufanikisha tuwe na jimbo zuri ni upendo. Ukionyesha upendo hata kwenye familia, unaongeza mapenzi na familia yako. Mimi napendwa. Yaani sina mahala, mimi sina bouncer niende nikatembee na bouncer. Wanakuja na hoja chache na tukubaliana hapa. Hata humu ndani nilikuwa nazungumza na makatibu, tunaanza ziara. Anasema eti Msukuma.